Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Okay, kwa majina mimi naitwa Charles Mwasasu ambaye ni kama kiongozi mkuu wa ili Disciples Celebration. Leo kama mnavyoona tunazindua rasmi kundi letu hili linaitwa Disciples Celebration ambayo tumeshakamilisha vibali vyote kutoka serikalini, na lengo letu kubwa sana ni kuhamasisha jamii kutangaza kwa mazuri yanayopatikana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini sio hivyo, tumetoa nyimbo mbili ambayo ya kwanza inahusu wimbo unaitwa Mimi na Mama, ambao wimbo huu unazungumzia mazuri yanayofanya mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuna wimbo wa pili ambao unazungumzia mazuri yanayopatikana katika nchi ya Tanzania ambayo ni kama madini, mbuga za wanyama na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana katika nchi yetu. Kwa hiyo tumeimba katika mahadhi fulani hivi ambayo nafikiri mkisikiliza wimbo wenyewe mnajua kabisa kwamba tumekuja na kitu gani. Lengo letu kubwa tunataka tuzunguke nchi nzima kwa ajili ya kueleza mazuri yanayopatikana katika nchi yetu. Lakini pia na kueleza mazuri ambayo amekuwa akiyafanya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo mengi sana aliyoyafanya Mama Samia ambayo yameelezwa katika nyimbo hizi na mambo mengi ambayo yanapatikana katika nchi yetu ambayo tumeeleza katika nyimbo hii. Kwa kifupi sana nafikiri ndio hayo makubwa sana tuliofanya usiku wa leo katika kuzindua hili kundi la Disciples Celebration. Kundi letu la Disciples Celebration lina jumla ya watu wasanii wako 10 na viongozi 6. Lakini dancers tunao 15 kama mlivyowaona hapo stejini. Kwa hiyo tuna jumla ya dancers 15, wasanii 10 pamoja na viongozi 6. Kwa hiyo ni taasisi kubwa kidogo ambayo na lengo letu kubwa sana tunafanya hivi kuhakikisha kwamba tunapeleka ujumbe kwa nchi nzima kwa haya mambo ambayo tumeanza kuelezea kwa hapa. Ndio.
Toka kundi limeanza mmefanikiwa kwa kiwango gani?
Tangia kundi limeanza tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu kwanza kabisa tulikuwa watu 6 ambao ndio viongozi. Tukawa na idea, tukawaza tunapataje wasanii, tukafanya mashindano ambayo mashindano tuyafanya nchi nzima, walishiriki watu zaidi ya 80 na tukapata washiriki 10 ambao walishinda, tukawachukua kufanya nao kazi. Pamoja na yote ni kwamba mafanikio makubwa tuliyopata ni kuhakikisha kundi letu linasajiliwa kisheria, tumesajili BASATA, tumesajili COSOTA na taasisi zingine za kiserikali.
Mkipata fursa ya kukutana na rais kama ambavyo mmemsifia na kumsifu, ni jambo gani ambalo mnaweza kumwambia?
Tukipata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Rais, jambo kubwa tutakalomwambia ni kutusupport sisi tuweze kutangaza mazuri anayoyafanya nchi nzima. Yaani kwa vyovyote vile sisi tunataka tuende nchi nzima ambapo tutaweza kutangaza. Ikiwezekana kila mkoa tukafanya show kama hii tuliyofanya hapa kwa ajili ya kutangaza mazuri yanayopatikana katika nchi yetu, lakini pia katika mazuri anayoyafanya. Lakini pia tunatamani hata balozi zingine kutoka nchi, balozi zetu zipo nchi zingine na tuwasilisha. Tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na maliasili za nchi yetu na vivutio mbalimbali vya watalii. Tunatamani pia hata tupate hiyo mialiko mbalimbali kutoka katika hizo balozi waweze kutualika tukaeleze katika hizo nchi mazuri yanayopatikana katika nchi yetu.
Katika nyimbo ambazo miongoni mwa nyimbo ambazo mmeperform hapa mmesifia sana swala zima la serikali kusogeza na kuanzisha tuzo ambazo zilikuwa zikitolewa pamoja na miraba.
Ukijibu angalia mbele.
Wewe ukiweza ukapata labda nafasi kuambia Watanzania, wewe unazungumza vipi serikali kusupport sasa hivi muziki kwa namna hii hapa?
Na mpaka okay, nashukuru sana kwa ile swali. Serikali inasapoti sana mziki, na sio mziki tu, sanaa mbalimbali inasapoti ikiwa pamoja na mziki na filamu. Kama tulivyoona kwamba kwa mwaka huu tumeona vitu vingi ambavyo vimeanzishwa na serikali hii kwa ajili ya kuwasaidia wasanii. Na sisi ndio maana tumekuja, kwa sababu baada ya kuona sasa wasanii wanakuwa na security katika serikali yao pamoja na hiyo mirahaba, na sisi tunategemea mwisho wa mwaka mwakani tutaweza kupata hiyo kwa sababu ya hizi nyimbo ambazo tumeshaanza kuzitoa. Disciples Celebration tunajitofautisha na makundi mengine yanayofanya muziki wa Injili kwa sababu sisi tuko sana kwenye jamii. Yaani tunaimba nyimbo za Mungu lakini pia na jamii kuwaeleza yale mambo ambayo tunasema. Baada ya hizi kuna wimbo mwingine ambao unakuja kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea katika nchi, hasa mauaji. Tunakemea sana mauaji yanayoendelea. Kwa hiyo baada ya huu kuna wimbo mwingine. Kwa hiyo tunaimba sio tu kwa sababu ya nyimbo za kuabudu, lakini tunafanya pia nyimbo kwa ajili ya kuelimisha jamii, kwa maana ya kuelimisha na kuburudisha.
Leo tumezindua kundi rasmi na matarajio yetu ni nini baada ya labda mwaka mmoja na miaka miwili?
Okay, leo tumezindua Disciples Celebration. Matarajio yetu makubwa sana ya Disciples ni kuhakikisha tunafanya show kama nilivyosema, tunafanya show hii nchi nzima, yani kila mkoa tuweze kuwafikia Watanzania, kueleza mazuri yanayopatikana katika nchi yetu, vivutio mbalimbali, lakini pia katika wimbo wa Mimi na Mama kueleza mazuri anayoyafanya Mheshimiwa Rais na kwa ajili ya kumsupport ili aweze kuendelea na kazi. Kwa sasa hivi kama tulivyosema kundi ndio limeanza. Tumeanza tukiwa wachache. Wasanii wote ambao tuko nao katika hili kundi hatujaanza bado kuwalipa kwa sababu tulikuwa tunasubiri kwanza tufanye uzinduzi. Ila pesa ambazo tulitoa wakati tunafanya mashindano haya ya Disciples Singing Competition ili kuwapata hawa wasanii, tulitoa pesa nyingi. Mshindi wa kwanza aliondoka na 500,000, mshindi wa pili aliondoka na 300,000, mshindi wa tatu aliondoka na 200,000. Lakini pia kuna zawadi maalum ilitolewa kwa mshindi wa shilingi 200,000 ambazo zilitoka kwa ajili kwa wote hao ambao wamekuja hapa walipata zawadi zao kwa kutokana na ile project tulioifanya mwaka jana.
Kwa majina anaitwa Priska Fredi Msosi, ni mwimbaji katika Disciples Celebration ambayo siku ya leo tumeamua kufanya uzinduzi wa nyimbo mbalimbali kuhusu nchi yetu, lakini pia kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na tangu tumeanza hichi kitu mpaka sasa hivi, kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu tumezoea kuona wasanii mbalimbali wakubwa, ndio ambacho tumezoea kwamba wao peke yao ndio ambao wana uwezo wa kutoa nyimbo za kuisifia nchi, lakini pia kusifia viongozi wa nchi yetu. Lakini tumethubutu kuonyesha kwamba hata sisi tulio vijana wadogo ambao yawezekana vipaji vyetu havijulikani huko mbele, lakini tuna uwezo wa kufikiria na kupresent kitu mbele ya watu ili kusifia nchi yetu ya Tanzania na pia kumsifia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumeshuhudia ni mengi mazuri ameyafanya, maendeleo tunayaona, vitu vizuri tunaviona, hata watu walioko nje ya Tanzania wanaviona. Sasa sisi tumeona kwamba tunapaswa kuwa wa kwanza kuvitangaza zaidi ili hata watu waone kwamba kwanza kuna vipaji ambavyo pia ndani yake kuna spirit ile ya Utanzania, kwamba tuna amani na vitu vyetu, tunajivunia kuwa na vitu vyetu, tunajivunia kuwa na vivutio, kuwa nchi yenye amani, nchi yenye umoja na yenye mshikamano. Kwa hiyo nafikiri kupitia hichi kitu tulichokifanya, tunategemea watu wajifunze zaidi kwamba kumbe ipo Tanzania ambayo ina umoja na mshikamano, ina vivutio vizuri, na hata watu wa nje pia waweze kusikia na waweze kuvutiwa kuja huku. Na hiyo moja kwa moja itakuwa ime boost sana sekta ya utalii, kwa sababu lengo kubwa pia ni kuboost na utalii, watu waone kwamba kuna vivutio mbalimbali, mlima Kilimanjaro, mito mbalimbali, ili kufanya nchi ya Tanzania iendelee kutangazika zaidi, na hata rais wetu pia tuendelee kumtia moyo kwamba yeye anaweza na maendeleo tunayaona, na aendelee kufanya kazi zaidi. Ni kwamba sisi kama vijana wa Tanzania tuko pamoja naye. Tunaamini katika kazi anayoifanya, tunaamini katika nguvu anayoiweka ili kuikuza nchi ya Tanzania. Sisi tuko pamoja naye, tunamwombea heri, tumemuunga mkono kwa 100%.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.